E bana, mbele yangu hapa ni JB. Nikisema mkongo kwenye filamu nitakuwa sijakosea, na ni miongoni mwa waigizaji ambao wao wamegoma kuzeeka kabisa na wamegoma kuachia industry vijana waendelee na kazi. Mzee, shikamoo kwanza.
Marahaba, ujambo?
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Siri ya wewe kuendelea kumaintain kwenye game nini? Kwa sababu umegoma kuzeeka bwana.
Ni Yesu Kristo aliyekuwa ndani yangu. Yes, mimi ni Mkristo sana na naamini Mungu ndiye ananipigania, si kwa nguvu zangu. Ni upendeleo niliopewa na Mungu wangu. Yeah.
Hivi unapoona vijana wanakuwa wanamwangalia JB anachokifanya na wao wanafika muda na wanafanya kama JB anachokifanya, kwako wewe inakupa picha gani au unakuwa unajisikiaje?
Nafurahi kwa sababu ukishafika age ya kwetu sisi, kitu nachokipenda ni kuona vijana wakifanya hata zaidi yako. Unasikia raha. Sababu sisi tumeanza na industry muda kidogo. Kwa tunapoona vijana wanafuata nyao, wanafanya zaidi, kwetu sisi ni faraja kubwa. Na vijana wanapigana, wanakuja vizuri.
Sawa, tupo kwenye treni ya umeme na ni safari yetu, pengine sijui kwako mimi, kwangu itakuwa ni safari ya pili au ya tatu. Natamani uniambie wewe ni safari yako ngapi kusafiri na treni hii ya umeme?
Kwangu mimi ni safari ya pili. Nilisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kabla hii ya huku ilikuwa haijaanza ya Dodoma. Na sasa hii ni mara yangu ya pili kusafiri na SGR. Yeah.
Share experience na Watanzania ambao hawajawahi kupanda treni ya umeme, unaizungumziaje?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa maono ya viongozi wetu. Mama Samia hapa ameupiga mwingi sana. Kwa sababu kuna saa ukifumba macho hivi ukifumbua unadhani hauko Tanzania. Treni yenyewe kwanza ilivyokuwa safi, speed, vituo namna vilivyojengwa, unaona ni hela nyingi ambayo imewekeza. Saa nyingine kama mtu ambaye unapiga hesabu, unaona pia kwa uwekezaji huu itachukua muda mrefu sana kurudi. Kwa hiyo serikali ilizingatia zaidi huduma kuliko hata kupata faida. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Ni kuombea viongozi wetu ambao wana maono wafanye zaidi, ikafike Mwanza huko, ifike Kigoma. Mungu awabariki, amsimamie kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, atuongoze vyema, ampe maisha marefu, ampe afya njema, ampe mitano tena ili amalizie kazi ambayo ameianza.
Sawa sawa. Hivi JB, ushawahi kufikiria kustaafu, kuachana na mambo ya uigizaji kabisa na kufanya mambo yako binafsi?
Hapana, sijawahi. Kuna kipindi nilifikiria kuwa nyuma ya kamera nipumzike kuigiza, lakini bado hata ukiwa nyuma ya kamera ni kwamba bado unafanya hii kazi. Yeah.
Na unapokuwa kwenye kazi yako sasa, ni sini gani ambazo huwa ukipewa kucheza na director huwa zinakuia ugumu sana kulingana na age yako?
Sini za kuonewa. Za kuonewa au kunyanyasika zinaniwia. Mimi ni kama mshambuliaji. Mimi napenda kuonea. Sini za mahaba, sini za utemi utemi kidogo, ndio my favorite. Yeah.
Sawa. Natamani tuzungumzie kidogo ukaribu wako wewe na Haji Sunday Manara. Mara nyingi sana ni miongoni mwa watu ambao naweza kusema ni shabiki yako mkubwa sana. Kuna kitu gani ambacho kipo kati yako wewe pamoja na Haji Manara?
Haji nafikiri labda damu zetu ziko sawa, zinakwenda sawa. Kiukweli ni mtu ambaye nampenda sana na yeye anafahamu. Hata tukigombana ugomvi wetu hauchukui muda mrefu kwa sababu tumeshibana. Lakini navutiwa na namna ambavyo anaweza vitu vingi. Kwa mfano nilikuwa naye kwenye ubalozi wa Asas. Nilikuwa napenda sana speech zake, ndio kwanza kitu ambacho kilikuwa kinanivuta. Akiongea kama nyinyi mnatakiwa muongee mnashindwa, na kwa yeye ameshamaliza. Lakini alipoanza kuwa pia msemaji wa Simba, huu usemaji ambao unafanywa na wengi, yeye ndio alianzisha. Kwa napenda pia ubunifu wake, namna anavyopanga maneno. Ana akili sana yule jamaa, basi tu hajatumika vizuri. Lakini for me namuona kama ni mtu ambaye ana vipawa vingi sana ambavyo hata vingine havijatumika. Sasa mimi watu wa namna ile huwa nawahusudu sana. Kwa ni mtu ambaye kiukweli namhusudu. Yeah.
Na umesema ana vitu vingi sana. Haujawahi kumfikiria hata siku moja kumvuta naye kwenye mwanze kuigiza wote, pengine mkae kwenye scene moja?
I do believe ataweza kama akiamua kuigiza. Lakini amejikita sana kama tunavyojua kwenye fani ya mpira, na sasa ana Manara TV na siasa kidogo, kwa hiyo inamchukulia muda mwingi. Unajua hizi kazi ni lazima uwe na nafasi pia na uifanye iwe kazi yako ya kwanza ili kuweza kufanya vizuri kama yeye alivyoweka nafasi ya kwanza kwenye sports. Yeah.
Sasa JB, natamani uniambie neno lako la mwisho hususan kwa waigizaji ambao Wao wanaamini kwamba ili mimi niweze kufanikiwa ni lazima niwe na ugomvi na mtu fulani ndio niweze kufanikiwa na niende mjini.
Unajua ya mafanikio yana namna tatu, yana wakati mfupi, wakati wa kati na wakati mrefu. Mafanikio mazuri ni ya wakati mrefu na wakati wa kati. Sasa ukianza vurugu zile za kugombana unazozisema, unaweza ukafanikiwa kwa muda mfupi watu wakikuzungumzia, lakini baada ya hapo watu watakusahau. Mimi naamini katika jitihada, naamini katika kibali. Jitihada nikiwa na maana kwamba ukifanya effort katika kitu chochote mafanikio yake utayaona. Lakini kibali ni namna ambavyo Mungu amekujalia kuonekana mbele za watu. Kwa hiyo naamini katika hivyo vitu viwili. Yeah.
Nipe mtazamo wako kwa hili swali langu, kwa maana kwamba wewe ni mtu ambaye upo kwenye industry ya uigizaji kwa muda mrefu, wakati ipo kwenye peak na kuna muda ilishuka na kuna muda ilipanda. Nini ya maoni yako kuhusiana na kwa hivi sasa filamu unaiona wapi? Imepanda au inaendelea kufa? Na kama inakufa, kitu gani hasa kifanyike iendelee kupanda ili iweze kuvuka kwenye viwango vya kimataifa na kuongeza fursa zaidi kwa wasanii?
Mimi niko kwenye sanaa kwa muda mrefu sana, tangu 1997. Na hata tamthilia ya kwanza nchini ilikuwa inaitwa Nyota, mimi nilishiriki. Kwa hiyo niko katika miongo yote. Tumeanza na tangu hata na wasambazaji wengi hao tumeanza nao. Hata filamu za kwanza wakati zinaanza kusambazwa tulikuwepo. Takwimu ninazokupa mimi ni sahihi. Kwa sasa filamu imekuwa sana kuliko mwanzo, na hii imesababishwa na ujio wa television stations. Filamu na tamthilia zote ni sinema. Hii nyingine ni ndefu, hii nyingine ni fupi. Ujio wa TV stations na kuzitaka hizi content kwa wingi umezifanya wasanii kutumia muda wao mwingi kuproduce hizi contents. Kwa hiyo umefungua wigo wa masoko mengi zaidi, lakini pia umeimarisha kipato kwa hawa watu. Ukiangalia kipato ambacho wasanii walikuwa nakipata wakati sisi tunaigiza kule, tunauza Steps na Mwananchi, kwanza wachache walikuwa wanaweza kupata kipato, kwa sababu yule bwana alikuwa anaweza kuchukua filamu chache sana, nazo zilikuwa kwa muda mfupi. Anaweza ukawa kwa mwaka mzima kama producer akafanya filamu mbili au tatu, lakini sasa hivi Dar es Salaam kwa siku unaweza ukakutana na seti 10 mpaka 15. Zamani tulikuwa tunamtegemea Steps zaidi. Mwanzo tulianza na Mwananchi, akaachana na hiyo shughuli ikabaki Steps. Kwa hiyo Steps ndio kwa tunamtegemea peke yake. Lakini sasa hivi unaweza ukaona Azam TV wanaingiza 4 4, huu sijui ni mwaka wangapi. Watu wanabadilika, wanakuja wanabadilika, na unaona wakati zinarukwa kuna wengine nao wanaigiza. Kuna DStv, kuna Star Times, kuna YouTube. Umenielewa? Kwa hiyo soko limekuwa kubwa sana na watu wamekuwa wakifanya kazi sana, lakini pia angalia maisha ya wasanii wengi wamenufaika. Haya magari, nyumba zimekuwa zikijengwa kutokana na sanaa hii kabisa. Yaani mtu anaweza kujenga mjengo wake, anaweza kununua nyumba, kununua gari, anaweza kutengeneza maisha yake, anaweza kusomesha watoto kwa ajili ya sanaa tu ya uigizaji, vitu ambavyo mwanzo ilikuwa ni ngumu sana, vipato katika benki na vitu vingine. Kwa hiyo kwangu mimi sanaa imekuwa sana, lakini shukran kwa ajili ya TV stations ambazo zimekuwa ziki support kazi zetu na kununua content, na hii content kuonekana kama content pendwa. Tuna 24/7 3 channel ambazo ni pay TV. Tuna sinema zetu Azam TV, tuna Bongo Movie kule DStv na Star Times pia wanayo. Zote hizi zina operate 24/7. Kwa hiyo zote hizi ni content ambazo zinatakiwa nyingi ziweze kuruka. Wanataka sinema, wanataka tamthilia. Kwa hiyo ni content ambayo inatakiwa kwangu mimi sana kuliko content nyingine yoyote. Na sasa ni content pendwa namba 2 baada ya mpira. Umenielewa? Kwa hiyo kipato cha wasanii mmoja mmoja kimeongezeka mno
Kwa jibu fupi ni kwamba kwa hivi sasa tasnia ya uigizaji imekuwa.
mno sana.
Lolote sasa la kushare la mwisho na watazamaji wa Manara TV.
Watazamaji wa Manara TV, kwanza nafurahi imekuwa interview yangu ya kwanza nikifanya na mheshimiwa hapa. Manara TV ni TV ya ndugu yangu. Nimefurahi kuelezea vile ambavyo tunavifanya, na kwangu hapa ni nyumbani. Wakati wowote mkinihitaji, lolote mkitaka kuuliza, waulizeni, watakuja kunioji wakati wowote ule. Hii ni TV pekee ambayo inaweza ikanitumia inavyotaka, kwa sababu ni TV ya ndugu yangu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na huyu ni mwigizaji JB na hapa alikuwa anatueleza maneno matatu kuhusiana na safari ya treni ya umeme ambayo tupo kwenye set hapa tunaelekea zetu Dodoma, lakini pia ameeleza kuelezea jinsi ambavyo industry ilivyo kwa hivi sasa na mtazamo wake kama imeshuka imepanda, na majibu yake ni kwamba industry imepanda kutokana na kuanzishwa kwa vituo vingi vya habari ambavyo vimekuwa vikiunga mkono moja kwa moja tasnia ya uigizaji, lakini pia nguvu kubwa ambayo imewekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hizi ni exclusive za Manara TV. Mimi ni Yusuf John, nyuma kamera ni Chuda.